Nyota Prince Dube, raia wa Zimbabwe ambaye ni mali ya AZAM FC, ambaye ameandika barua ya kuvunja mkataba kuondoka ndani ya kikosi cha AZAM FC, amewaaga wachezaji, wapenzi, mashabiki, wachezaji wenzio ambao wamecheza nao kwa miaka 4 akiwa ndani ya AZAM FC kupitia mtandao wa kijamii. Dube amewashukuru sana wachezaji wenzie, viongozi, mashabiki na technical staff wote kwa ushirikiano waliomuonesha kwa kipindi chote akiwa ndani ya AZAM FC. Hii ni ishara kwamba jambo la Dube kuondoka AZAM FC limefika mahali ambapo Dube hawezi tena kukubali kubaki Chamazi kwa sasa. Dube kwa kufanya hivyo kaona kama mbwai iwe mbwai tu, licha ya kwamba uongozi wa AZAM FC uliweka wazi kuwa anahitajika kulipa zaidi ya dola milioni 760. Nyota huyo ndani ya ligi kuu bara kafunga jumla mabao 7 na timu ya kwanza kufunga ilikuwa ni dhidi ya Tabora United dakika ya 5 kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa AZAM Complex. Katika mabao hayo 7 alifunga kwenye Mzizima Dabi, mchezo uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba, ilikuwa dakika ya 14 alipomtungua Ayubu Lakred. Baada ya dakika 90 ubao ukasoma Simba 1-1 AZAM FC. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.